Kabla ya yote, napenda kutanguliza shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia chaneli hii, lakini zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari ulisha subscribe chaneli hii na umekuwa ukipata notification kwa yote ambayo ninakusogezea hapa. Lakini kama bado hujafanya hivyo, haujachelewa. Fanya hivyo ili kupata mengi zaidi. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya yote ninayokusogezea hapa. Amini kwamba ukiwa karibu na channel hii, mengi zaidi utaweza kuyafahamu. Ninayekusogezea haya, mimi naitwa Fidia Tinga. Leo ninakusogezea taarifa ambayo imetolewa kupitia barua maalum kwa washarika wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini pia kwa umma wa Watanzania wote. Barua hii ni kutoka ofisi ya Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nami nitanukuu barua hii kama ilivyoandikwa. Wapendwa washarika wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, nitumie nafasi hii kuwapa salamu za upendo kutoka katika mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa unaoendelea hapa jijini Arusha. Viongozi wakuu wa dayosisi zote, yaani maaskofu, makatibu wakuu pamoja na wajumbe wengine katika umoja wao, wanatuma salamu nyingi kwenu. Pamoja na kwamba katika kikao hiki zinajadiliwa kazi za kanisa katika wajibu wake wa kufanya misioni ya Mungu hapa duniani, mkutano huu wa halmashauri kuu umepata nafasi ya kupokea taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kushughulikia mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde. Wapendwa washarika na watu wote wenye mapenzi mema kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, bila shaka mmekuwa mkiona na kusikia kupitia vyombo vya habari juu ya mgogoro uliokuwa ukiendelea ndani ya KKKT Dayosisi ya Konde. Halmashauri kuu baada ya kupokea taarifa kwa kamati maalum kuhusu mgogoro huo ilizungumza na kukubaliana yafuatayo. 1. Halmashauri kuu inatoa pole kwa waumini wote wa KKKT na wale wa Dayosisi ya Konde kwa kuumizwa na mgogoro huu ulioleta maumivu kwa kanisa zima. 2. Halmashauri kuu imeipongeza kamati maalum kwa kazi nzuri walioifanya na kuwapa pole kwa changamoto zote walizozipitia wakati wa kutekeleza wajibu huo waliokabidhiwa na kanisa. Aidha, kamati imepongezwa kwa kuwa wavumilivu na watulivu wakati wote wa mgogoro. 3. Halmashauri kuu imezishukuru mamlaka za serikali kwa jinsi wanavyoshirikiana na kanisa katika kuhakikisha amani na utulivu vinadumishwa wakati wote wa mgogoro. 4. Halmashauri kuu imejizuia kujadili au kuzungumzia mashauri yaliyopo Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya yanayohusiana na mgogoro huo ili kutoa nafasi ya mamlaka hiyo ya utoaji haki kuendelea na utendaji wake kwa mujibu wa sheria za nchi. 5. Halmashauri kuu inakemea na kuonya wale wote waliokuwa wanaendelea kutoa taarifa zisizo za kweli na upotoshaji kuhusu mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde. Katika hili, halmashauri kuu imepata nafasi ya kuwajadili baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu waliokwenda kinyume na mapatano yake. Wajumbe hao ni Askofu Dr. Benson Bagonza na Askofu Ambele Mwaipopo. Walionekana kuwa mstari wa mbele katika kudharau mamlaka na maelekezo halali ya kanisa, kutoa taarifa zisizo za kweli, upotoshaji kuhusu mgogoro huo na kuingilia kazi ya kamati ya kanisa. Maaskofu hawa wamepewa nafasi ya kujieleza mbele ya halmashauri kuu. Baada ya kujieleza, halmashauri kuu imechukua hatua kadhaa dhidi ya viongozi hawa na watajulishwa kwa maandishi juu ya hatua hizo. Ijulikane wazi kuwa hatua hizi ni kwa wajumbe hao binafsi kama wajumbe wa halmashauri kuu na sio kwa dayosisi zao. Pamoja na hatua hizo, halmashauri kuu imesikitishwa na baadhi ya maaskofu wastaafu ambao wamejihusisha na kuingilia utendaji wa halmashauri kuu ya kanisa. Hivyo halmashauri kuu inatoa onyo kwa wastaafu hao kuacha na kutorudia vitendo hivyo vya kwenda kinyume na maamuzi ya vyombo halali vya kanisa. Halmashauri kuu inawataka washarika wote wa KKKT na watu wote wenye mapenzi mema na kanisa kuendelea kuliombea Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ili kuendelea kutekeleza wajibu wake wa kuendelea kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Nawatakia baraka za Mungu. Barua hii ni kutoka ofisi ya Katibu Mkuu KKKT, Engineer Robert M. Kitundu.
Bila shaka kwa waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini pia wale wenye mapenzi mema na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mmeweza kufahamu nini maamuzi na ni nini tamko la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania hasa kuhusu mgogoro uliokuwa ukiendelea ukihusisha KKKT Dayosisi ya Konde. Niseme asante kwa kufuatilia kwa umakini kabisa. Kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel hii, nikupe pongezi sana. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, bonyeza alama nyekundu hapo chini na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa chochote nitakachokusogezea katika chaneli hii. Niliyekusogezea haya naitwa Fidia Tinga. Endelea kuwa karibu nami kwa mengi zaidi. Asante.